Je, umewahi kujiuliza ni nani aliyewahi kufungwa gerezani akiwa na umri mdogo kabisa duniani? Leo tutazungumzia baadhi ya matukio ya kusikitisha lakini ya kweli yanayohusiana na watoto waliopoteza uhuru wao kabla hata ya kuelewa vizuri tofauti kati ya sahihi na kosa. Tukianza na mtoto wa kwanza aliyefahamika kwa jina la Mel Bill, msichana kutokea Uingereza aliyefungwa miaka 1968 akiwa na umri wa miaka 11 tu. Alihukumiwa kwa mauaji ya watoto wawili wadogo. Kesi yake ilisababisha mjadala mkubwa duniani kuhusu uwezo wake wa mtoto kuelewa matokeo ya vitendo vyake. Meli alihukumiwa kifungo cha miaka mingi, lakini walimwachia ilipofika miaka 12 na alitoka gerezani akiwa tayari ashakuwa mtu mzima. Mtoto mwingine alifahamika kwa jina la Leon Tate kutokea nchini Marekani. Alihukumiwa miaka 12 alipomuua msichana wa miaka 6 kwa kumpiga vibaya wakati wakicheza mieleka. Kwa mshangao wa wengi, alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani bila uwezekano wa kuachiwa kwa msamaha, jambo lililomfanya kuwa mtoto mdogo zaidi nchini Marekani kupokea hukumu ya aina hiyo. Baadaye hukumu hiyo ilibadilishwa baada ya shinikizo kutoka kwa wanaharakati na mashirika ya haki za watoto, wakamwachia mtoto huyo kutoka Marekani. Lakini sio hao tu, katika baadhi ya nchi watoto wadogo huwekwa gerezani si kwa uhalifu mkubwa, bali kwa makosa makubwa na madogo kama kuiba chakula au hata sababu ya migogoro ya kifamilia. Katika maeneo fulani ya Afrika na Asia, watoto wanaweza kufungwa bila hata kupitia mchakato rasmi wa sheria, kwa kuwaweka gerezani tu na baadaye kuachia. Hii ni hali inayoibua maswali makubwa. Je, haki za watoto zinazingatiwa duniani kote au tunaweza kuwasaidia watoto hawa kabla hawajafikia hatua ya kukamatiwa na jamii na kuwekwa gerezani? Wafungwa hao wadogo hawakuhitaji hata adhabu, walihitaji msaada, mwongozo na huruma. Sisi kama jamii tuna jukumu la kuhakikisha kwamba watoto wanapata mazingira salama ya kukua, si magereza ya uhalifu na mateso kama walivyofanyiwa mtoto Mel Bill pamoja na Leon Tate.